السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika imani, tupo ndani ya Uislamu. Tukiwa ndani ya Uislamu, kuna mambo hatutakiwi kuwa tumejisahau, tunatakiwa tudumu kuyatambua ili hofu yako juu ya Allah iendelee na isipungue, kwa sababu jambo alilolitaja Allah ndani ya Qur'an anasema liyazdadu imanan ma'a imanihim, ili waongezekewe imani baada ya imani zao. Wayazdada alladhina amanu imana. Aya nyingine asema wale walioamini wapate kuongezekewa na imani yao. Kwa hiyo kwa Muislamu ndani ya dini yake haitakiwi imani yake ishuke, imani yake inabidi iongezeke. Na binadamu mwenyewe, Muislamu mwenyewe anaweza kuangalia moyo wake akabaini kwamba mimi imani yangu inashuka au mimi imani yangu inaongezeka. Hili jambo kwa binadamu anafahamu, kama anavyosema Allah, balil insanu ala nafsihi basira, ni shahidi mwanadamu juu ya nafsi yake, anajiona vizuri, anajitambua. Sasa ndugu zangu, kuufahamu utukufu wa Qur'an ndo nukta ambayo leo napenda tuugeukie huo utukufu wake. Tunavyoishi, Qur'ani tunayo, ipo ndani ya nyumba zetu, ipo ndani ya misikiti yetu, na katika nyumba zetu ndiko ambako uovu umejaa. Wakati mwingine uovu ukaingia mpaka misikitini ambako misaafu inalala humo. Na nyumba ya muumini, kama muumini yeye ndiye aliyeingiza msaafu ndani ya nyumba yake, Lakini ikawa uovu unaendelea badala ya kuendelea kupanda imani, ukaendelea uovu, hali ya kuwa kitabu cha Allah kipo ndani ya nyumba yake. Ndugu zangu katika iman, maneno ya Allah, hii Qur'ani tulionayo, Allah ameitolea picha nyingi ambazo leo insha Allah baadhi yake nitazitaja. Ndugu zangu, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanapoenda kwa wale ambao wanaomuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana athari kubwa sana. Athari yake ni nzito sana. Na hili amelitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo katika hadithi iliyo katika Sahihain. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha takallama Allahu bilwahyi, riwaya nyingine, idha qada Allahu al-amra fi samaa, Allah anapohukumu jambo mbinguni. Na hii riwaya nyingine ikasema Allah anapozungumza maneno yake ya wahyi, akasema Mtume, darabatil malaikatu ajnihataha khada'anan liqawlihi kaannahu silsilatun ala safwan yanfudhuhum dhalik. Hii ni hali kwa upande wa malaika kwa maneno ya Allah ambayo ndiyo tulionayo leo, msahafu tukaushika mkononi mwetu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapozungumza Allah jambo la wahai, kuna jambo Allah anaelekeza liwe, au kuna amri anaipitisha, malaika kwa hofu walionayo, anasema Mtume, darabatil malaikatu ajnihataha, malaika wanapiga piga mbawa zao, khada'anan liqaulihi, kwa ajili ya unyenyekevu, kwa kunyenyekea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kaannahu silsilatun ala safwan, kama unavyoona unyororo unavyoupigisha pigisha katika jiwe gumu unavolialia, yani kama unavyoona kifaranga cha kuku kimepatwa na baridi kali, kinatafuta kiingie uvunguni mwa mama yake. Na huu sio mchezo wa kuigiza kama ambavyo binadamu ndio zao. Mtume anasema ni khada'ana liqaulihi, wanafanya hili kwa sababu ya kunyenyekea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yanfudhuhum dhalik, na kauli inapenya inaingia kabisa ndani ya nafsi zao, inawajengesha hofu kubwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha fuzzi'a an qulubihim, mpaka inapokuwa sasa ile hofu Allah ameipunguza ndani ya nafsi zao, ameiondoa, wakabaki katika hali ya kawaida. Qalu, wanaulizana, madha qala rabbukum, nini alichokisema Allah, anatutaka nini, anapitisha jambo gani? Qalu alhaq, wanaambizana alilolizungumza Allah ni haki yake kuzungumza, ni kweli ambayo haina shaka, ana mamlaka na haki ya kufanya lolote na kuzungumza lolote na kupitisha lolote. Malaika wanaendelea na adhkari, wanaendelea na tasbih, walio katika sijida wanaendelea, walio katika hali ya unyenyekevu wao wanaendelea. Kwa upande wa malaika akatwambia ndani ya Qur'an alipoielezea kwa mtume wake, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, hakika sisi tutaiteremsha kwako Muhammad kauli nzito. Hizi adilla zinaonyesha uzito wa kauli ya Allah, na kila dalili ninavyoitaja, naomba kichwa chako na uelewa wako uichukulie hiyo picha, halafu uigeuze kwa binadamu ambaye ndiye aliyekusudiwa kuletewa haya maneno. Kwa upande wa Allah picha yake iko hivyo, na hapo nakwambia tutakuteremshia kauli nzito, e Muhammad. Harith ibn Hisham radhiyallahu anhu akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, Kaifa yanzilu ilaika alwahyu, wahyi unakushukia vipi Muhammad? Maneno ya Allah yanapofika kwako yanakuwa kwa vipi? Nawe unakuwa kwa vipi? Yanatoka mbinguni hayo ambayo Allah anasema tunateremsha kwako kauli nzito, yanaingia katika moyo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mwenzetu katika ubinadamu. Akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahyanan yatini mithla salsalati aljaras wa huwa ashadduhu alayya fayafsimu anni wa qad wa'aitu ma qala. Wakati mwingine yananijia maneno ya Allah, inanijia kama sauti ya kengele, nasikia kupiga piga kama kengele. Akasema wa huwa ashadduhu alayya, na ikinikuta hiyo ndio hali ambayo nakuwa katika hali ngumu sana ninapopokea maneno ya Allah inayonijia katika hali hiyo. Fayafsimu anni, halafu akaniondokea yule malaika aliyeniletea yale maneno ya Allah. Waqad wa'aitu ma qala, hali ya kuwa aliyoyazungumza yote nimekwisha kuyahifadhi. Hii ni hali moja miongoni mwa hali za kunijia maneno ya Allah yanapotoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahyanan, na wakati mwingine, yatamathalu almalaku, yatamathalu liya almalaku rajulan, wakati mwingine ananidhihirikia mimi malaika kama binadamu. Fayukallimuni bilwahyi, akanisemesha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaondoka. Faa'i ma yaqul, yale anayozungumza hifadhi, yanakaa vizuri katika kichwa changu. Mama Aisha radhiallahu anha akasema katika hadithi hii akimalizia, ambayo ipo katika Sahih Bukhari, anasema waqad ra'aytuhu yanzilu alayhi alwahyu fi alyawmi ash-shadidi albardi fayafsimu anhu wa inna jabinahu la yatafassadu araqan. Nimemuona mtume wa Allah akiteremkiwa na maneno ya Allah, nikajua huyo sasa ameshafikwa na malaika. Namuona mtume wa Allah kwa hali alionayo, wahai unamteremkia fil yaumi shadidi albardi, siku ambayo ilikuwa na baridi sana. Fayafsimu anhu, mara nikaona ameondokewa na yule malaika. Wa inna jabinahu la yatafassadu araqan, naangalia paji lake la uso naona linabubujikwa na majasho, linatokwa na majasho paji lake la uso, siku ambayo ni ya baridi kali. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kauli nzito tutakuteremshia. Ndugu zangu katika imani, haya maneno yameshafika tayari kwa yule ambaye inabidi ayafikishe. Kwetu sisi ambao tuna haya na yale, malaika hawana hofu ya kuingia ndani ya moto. Binadamu anaweza kuwa ni mwema au muovu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafahamu Allah ameshamsamehe. Sasa yaangalie hayo maneno yanapofika kwa yule ambaye, kwa mfano alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea sifa zetu sisi sasa aliyoonyeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi iliyo katika Sahih Bukhari vile vile, anasema fantalaqna, tulienda mimi na malaika, faataina, tukafika ala qaumin, kwa watu, tukafika kwa watu, faataina ala naharin, tukafika kwenye mto, mithlu dami, ambao ni mto unaoonekana kama damu. Fa idha fihi rajulun sabihun, tunaona kuna mtu anaogelea ndani ya ule mto. Wa idha ala shatti nahari rajulun qa'imun, naangalia huku kando ya mto kuna mtu amesimama mwingine, anaonyeshwa Allah atakayoyafanya kutufanyia sisi binadamu. Ndio mtume anaonyeshwa itakuwa hivi umma wako.
Kuna mtu amesimama kando ya ule mto, qad jumia indahu hijaratun kathira, amekusanyiwa mawe mengi sana. Anaendelea kuogelea, mara yule aliyesimama yaghfiru fah, anakiweka vizuri kinywa chake yule mtu anayeogelea, fayulqimuhu hajaran, anampiga mawe makali sana. Anaogelea katika mto wa damu ukiutazama, na yule mwingine amekusanyiwa mawe kwa ajili ya kumpiga, hana huruma, ndiyo kazi yake. Ikataja tafsiri kwamba hawa ni watu gani? Tafsiri yake ni wale ambao ni akilu riba, yule ni katika waliokuwa na kula riba, riba ambayo leo unakuwa mbishi wala hujali, hata ungepewa aya unaendelea vile vile. Sasa angalia tofauti hapo inavyojionyesha baina ya watu ambao kwa mwenendo huo wana bishara mbaya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bishara mbaya ya kutiwa ndani ya moto. Angalia wanavyoishi na wanavyokuwa. Akasema katika hadithi nyingine, fa ataina ala mithli binai tanur, tukaenda katika sehemu ambayo tunaona jengo mithili ya tanuri. Fa idha fihi rijalun wa urat, tunaona wanaume na wanawake wapo uchi humo ndani, tunaona wapo uchi kabisa. Fa idhahum, mara naona yaatihim lahabun min asfal minhum, moto unapanda unawababua. Naona moto unanyanyuka kwa nguvu sana, unawababua kama mshikaki unavyoona ambao unavuja mafuta. Watu wapo ndani ya tanuri la moto, na moto unanyanyuka unawababua, na moto unapopanda ukiwagusa dhau dhau, wanapiga kelele sana, wanalalamika sana. Mtume akawauliza wale malaika aliokuwa nao, ma haulai, hawa ni nini sasa? Akajibiwa, amma rijalu wan-nisa'u al-uratu alladhina fi mithli bina'i at-tanur fahumu zunatu wazawani. Wanaume umewaona wale na wanawake wanaoadhibiwa katika ile tanuri ni wazinifu wanaume na wanawake, watashikishwa adabu na adhabu siku ya Kiyama kwa raha ambazo leo huenda ameipata asubuhi, jioni haioni tena. Wanajikusanyia mashaka, matatizo. Leo ndio mtu anajisifu. Angalia kuangamia kwa mwanadamu. Aya zinazowatia viumbe wa Allah hofu zilizokuja katika msukumo mkali sana, yeye wala hana haja nazo na wala moyo haushtuki. Lakini Allah akasema hasbuhum jahannam, Jahannam ndo ambayo itawashikisha adabu watu hao. Sasa hii kauli inayotoka kwa Allah aliyekuumba akakupa maumbile ambayo umeona tu ndio unayo, akakupa maisha ambayo huna namna ya kuondokana nayo mpaka yeye akubadilishie, akakuahidi adhabu hii, sijui utaondokana nayo vipi. Leo watu waona fahari kuwa ni wazinifu na kuonyesha kidole, unamuona yule binti anapita, me tayari pale, balaa lako lililoko mbele. Subhanallah. Allah atutie imani katika nyoyo zetu na atufishe katika imani. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo unapokuwa ndani ya dini ya Allah unatakiwa uyaogope ili imani yako iongezeke, kama ambavyo Allah anataka kwetu imani iongezeke. Na kuna mambo unapojifanya kwamba wewe ni miongoni mwa mambo yale, Yanahatarisha ukuaji wa imani yako, na hatimaye badala ya kupanda imani ikashuka. Kuna maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakupenda ukae. Kwa mfano alivyosema, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi. Utakapowaona watu ambao wanaongelea porojo kabisa aya zetu, wanazungumza ovyo kuhusu aya za Allah, wao katika mikao yao, katika vijiwe vyao, maneno wanayozungumza ni ovyo tu. Kauli ya Allah anasema fa'arid anhum, basi puuzilie mbali watu hao, usikae nao watu hao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wao wawezungumza jambo lingine. Inaweza kuwa watu wale wana jambo ambalo kwako litakufaa, ukaliendea lile ambalo ni zuri linalokubalika na haki, ambalo litazungumzwa na yule. Ndio Allah akasema hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi, mpaka wazungumze mengineyo. Wa imma yunsiyannaka shaitan, na ikiwa shaitani amekusahaulisha, fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, basi baada ya kukumbuka usikae na watu madhalim. Hawa wataiua imani yako ambayo Qur'ani imekuja ili kuiboresha na kuimarisha na kuijenga imani yako. Usome kitabu cha Allah, ukumbuke anayozungumza Allah, ukumbuke hali za wale ambao Allah amewateua. Yote yanakwambia Qur'ani. Qur'ani ndio inakwambia mambo hayo. Sasa watu hao akataka uondokane nao. Ukijisahau, ukikumbuka, usipende kukaa na watu hawa. Lakini leo angalia kwanza tulivyo, utafute sababu. Nafsi za waumini, au niseme za Waislamu, zilivyopotoka, zilivyoshuka, tafuta sababu. Inawezekana mtu huenda kukaa katika vijiwe vya kahawa ambapo mazungumzo yake ni ovyo tu, ikaenda badala ya mtu kuwa anaongezeka kiimani akashuka kiimani. Wapo ambao huenda unawajua, ambao mwanzo walikuwa wanatajwa kwa uzuri kiimani, lakini sasa hivi hawapo kivile. Tafuta sababu. Inaweza kuwa usijue, lakini uangalie katika Qur'an ambao ndio kitabu chako kinachokupa muongozo. Qur'an ikakupa jibu, tatizo lake ni lile na lile na lile, maneno yaliyokuja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wameshabikia sana mambo ambayo hayana maana, yakiwemo ya mpira, magonjwa ya mpira haya ambayo watu kwani kuna tatizo gani? Kwani kuangalia mpira ni tatizo? Unaweza kupata jibu kwamba wala sio tatizo, lakini yatakayotokana na hilo yakawa ni matatizo. Kama ambavyo Allah ameharamisha pombe ambayo mwanzo aliwaachia iwe ni halali kwao waendelee kunywa, akaharamisha kamari ambayo aliachia kwao waendelee kuitumia, baada ya kuwabainishia wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, manfaa yapo, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, manfaa yanapatikana humo ndani, mnapata manfaa. Lakini vile vile kuna madhambi yanapatikana kwa watu. Amethibitisha kuwepo manfaa. Manfaa, mtu anauza pombe akanufaika, mwingine alikuwa na njaa akanywa pombe akashiba, na vitu kama hivyo, manfaa fulani, hata kama atalewa kidogo. Lakini Allah ametaja manufaa ndani ya pombe, lakini yameambatana na madhara. Manufaa hayo yanaendana na madhara ndani yake. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, na madhambi yatokanayo na hiyo pombe na kamari ni makubwa sana kuliko manufaa mnayoyapata. Kwenye mpira kuna matatizo yake. Ushabiki unapokuwa umeshiba sawasawa ndani ya moyo, mtu ambaye hajawahi kunyanyua ubavu wake kama alivyoagiza Allah na kuelezea sifa za waumini, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wananyanyua mbavu zao wakatoka katika vitanda vyao wakasimama na kumuomba Allah usiku wa manane. Wanamwabudu Allah kwa kumuogopa na wana matumaini ya kupata rehema zake. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na vile tulivyowapa wanavitoa kwa ajili ya Allah. Inawezekana haya yote mtu bado hayajagusa kilele cha utamu wake. Hata kama Allah akasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun, hakuna nafsi inajua yaliyofichiwa hizo nafsi, mambo ambayo watayapenda sana, qurratu a'yun, malipo yatokanayo na yale walioyafanya. Yani huu wote ni ushawishi wa kukunyanyua wewe. Lakini inawezekana mtu hajaukata usingizi, akapiga usingizi mpaka alfajiri siku zote, siku zote daima tu kwake. Lakini siku ambayo akasikia leo ndo fainali, kwa saa za kule ni saa 10, saa za Tanzania ni saa 8 za usiku, atategesha alam kuhakikisha hilo halimpiti. Hapo mbele ya Allah wewe unaonekana vipi? Yaani ukifikiria tu wewe mwenyewe mbele ya Allah wewe hapo unaonekana vipi? Kumbe wewe unaweza kunyanyuka ukakata usingizi wako, kumbe ni kitu kinachowezekana kumbe kwako. Ila kwa ajili ya Allah nafsi wala moyo baridi, wasema moyo baridi. Lakini kuna jambo kumbe linakunyanyua ukakatiza usingizi wako la hamu tu, yani ambalo limebeba hamu tu. Subhanallah, mbele ya Allah tunasemaje? Unajibu nini hapo? Pagumu. Haya ni mambo ambayo yametawala mawazo ya watu leo hii. Unayaona ni madogo, lakini athari zake na matokeo yake mbele ya Allah yakawa ni mabaya. Kwanza umeukaribishia moyo wako mapenzi, mahaba ambayo Allah anayataka yatoke kwako kwa ajili yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Akataja katika hayo an yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ndio ambao yeye anawapenda sana kuliko chochote. Lakini wewe kuna unachokipenda sana kuliko Allah na mtume wake. Huoni ni matatizo hayo? Na Allah ashaliona ndani ya moyo wako. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, kwamba Allah haangalii sura zenu wala miili yenu, anaangalia nyoyo zenu, moyo. Wewe moyo wako umeathiriwa na nini zaidi? Hicho ndicho ambacho Allah atakichukua kutoka kwako. Wa a'malikum, na matendo mnayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, tujitahidi kuwa ni watu wa Allah kwa maana ya neno. Tujitahidi pupa yetu iwe ni kuongeza imani zetu biidhnillah. Imani ziongezeke, na ikishuka imani, tafuta sababu ya kushuka imani ili ikae vizuri. Maswahaba walikuwa wanakaa, anamwita mwenzie, taal nu'minu saa, njoo kidogo hapa tupeane maneno ili tuongeze imani zetu japo kidogo hivi. Yani vijiwe vyao ni vya kumtaja Allah na kukumbushana mambo ya akhera, siku ya kiyama itakuwa hivi, imani inaongezeka, kinyume kabisa na ilivyo sasa hivi. Ndugu zangu katika imani, Qur'an kama nilivyoanza nayo, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama nilivyoanza kuielezea na mikiki mikiki yake, imekuja kwetu sisi. Qur'an imekuja, lengo ni sisi. Yani wewe ndio Qur'an imekulenga. Ujana umetutawala, ubrazameni umetujenga, yani mazingira ya ile fahari fahari za kimji zimetutawala, mambo mambo tu ya kidunia yametutawala. Qur'ani haina nafasi. Mwisho utakuta mtu wasikia kuna musabaka wa Qur'ani, kushindana kusoma kitabu cha Allah. Mshindi wa kwanza atapata fuso, atapata gari, atapata basi, atapata sijui Land Cruiser, vitu gani. Yakipita yale imefunika Qur'ani, imewekwa kule, watu endelea maisha yao.
Kesi hizi ni kesi hizi mbele ya Allah. Leo tunaona tu vitu vya kawaida, wala Allah hatakuelewa kwamba mimi nilitoa zawadi fulani kwa aliyekuwa mshindi wa kwanza, wakati maisha yako hayakuwa ya Qur'ani, wala haitokupa faida, bali ni matatizo tu. Maisha yako muda kwa si ya Qur'an haitokusaidia mpaka maisha yako yawe ni ya Qur'an. Allah alivyoelezea wale ambao aliposema falaqtahamal aqaba wama adraka mal aqaba, akasema fakku raqaba, hajakivuka kizingiti cha kuingilia ndani ya pepo. Ni nini hicho? Akasema kumpa uhuru mtumwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kulisha siku ya njaa yatiman, akamlisha yatima aliye jamaa au maskini aliye hohehahe. Akasema thumma kana min alladhina amanu, kisha huyo anayefanya mambo haya anatakiwa awe ni miongoni mwa walioamini. Watawasau bilhaqi watawasau bilmarhama, akawa ni miongoni mwa wanaohusiana katika haki na kuhusiana katika kuhurumiana. Ndio Allah akatoa taarifa yake, ulaika ashabul maimana. Hao ina maana anaweza kuwa anamsaidia huyu, anampa huyu khairi, lakini si katika watu wenye sifa hii ya kiimani iliyoathiri sawasawa ndani ya moyo wake, yupo kivyake. Kwenye riba tulikotaja huenda yupo kwenye nini. Allah wala hatozingatia kwamba ulitoa msahafu wala ulitoa fuso eti kumzawadia aliyeshinda Qur'ani juzuu zote. Ataangalia riba kwanza, kwa nini hujaacha riba? Na Qur'ani yenyewe ambayo wewe ulitoa zawadi ilisema riba ni inakupeleka motoni na hujaogopa matatizo. Allah tujalie hatima yetu iwe ni njema, aziimarishe imani zetu zaidi ya zilivyo, atupe taufiki ya kutukutanisha na walio wema siku ya kiyama kwa amali njema ambazo Allah tunaomba.